Kichwa cha somo la leo kinasema Mkristo usipokuwa kiroho utakufa kiroho. Yaani kichwa kigumu kidogo, lakini nitangulie pia kusema kwamba mafundisho kama haya sio ya kwangu, ni ya Kristo. Kristo, lengo la Kristo ni kukutengeneza wewe. Lengo la Kristo ni kukusaidia wewe. Kristo, Biblia inasema anajua udhaifu wetu, hata ule udhaifu tu ambao tumejitengenezea wenyewe, labda tunapita katika changamoto za makosa yetu, dhambi yetu, kutokumsikiliza na nini. Bado hata katika udhaifu wa namna hiyo ambao ni wa kujitengenezea, bado Yesu Kristo anatushika mkono na kutupeleka mbele. Amina. Kwa hiyo hata kama atatupa neno la kutuambia kwamba okay, tusipokuwa kiroho tunakufa, limekaa kama ni neno la kutuhukumu au lakini bado Yesu Kristo anasema sikuja duniani kuhukumu bali ni kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo anakuja ili kusudi atuokoe, atushike mkono pale tulipoanguka, atusimamishe na kutupeleka mbele zaidi. Ni kama mtu ambaye ni mgonjwa, mgonjwa kabisa, yani umedhoofu kabisa. Anakushika kwa mkono, anakupeleka peleka polepole mpaka labda anakupeleka hospitali kuenda kutibiwa. Yaani anajua udhaifu wetu. Anasema aliishi chini, aliishi kama sisi ili kusudi aweze kuwakomboa walioko chini ya sheria, walio wadhaifu. Kwa hiyo anasema hatuna kuhani asiyejua udhaifu wetu na kuchukuliana na sisi. Kwa hiyo Yesu Kristo neno lake, maupili yake ni kule kuchukuliana, ni kule kutuopoa kutoka katika, yani kama hata kama kapumzi kalikuwa kanataka kukata, anakachukua, anakapampu tena, anakatia nguvu, anarudisha uhai katika maisha yako. Huyo ndiyo Kristo. Lakini Kristo haji kukufurahisha katika udhaifu wako, yani katika kule kufa kiroho ili kusudi ufie huko moja kwa moja. Wakristo wanaenda makanisani wakiwa ni wadhambi, ni wakosefu, wamekata matumaini, hawana imani, ni wagomvi nini, alafu wakifika pale wanaenda kama kuchezeshwa ndombolo ili kusudi tu waendelee kuharibika. Hapana, huyo sio Kristo. Kristo anaenda anaangalia udhaifu wako uko wapi. Udhaifu wangu uko wapi? Anatumia neno lake kutuganga. Wewe unategemea Yesu Kristo atakuganga kwa kutumia nini? Dawa ya Yesu Kristo ni kitu gani? Ni neno lake. Neno lake ndio uzima. Neno lake ndio dawa. Neno lake ndilo linalofufua vilivyokufa. Leo katika somo la leo tutaona kwenye Ezekiel mlango wa 37 kulikuwa kuna mifupa imekufa iko bondeni. Imekufa. Akasema nenda katumie neno, katabiri neno langu ikafufuka. Ni neno la Yesu Kristo. Ni haya maneno ya Biblia ambayo yanakushika mkono unapokuwa unaugua kiroho, hata kimwili. Hata kama utakuwa umekufa. Kwa sababu kichwa cha somo kinasema Mkristo asipokuwa kiroho atakufa kiroho. Unapokuwa huo ongezeki kwenda juu, yani hutabaki hapo hapo, unakufa. Unaweza kusema tufungue kwa maandiko, twende katika kitabu cha Marko. Ili somo ni la kukuwezesha, na mimi la kukutia nguvu. Unajua Paulo anasema ninakufa kila siku. Watu tunakufa vifo mbalimbali kiroho. Roho haifi ikaondoka kabisa, kwa sababu roho ikishazaliwa imezaliwa. Lakini yale maisha yetu ya Ukristo wetu, yale maisha yetu ya mwilini, Biblia inasema yanakuwa yamekufa. Tukija kuona kuna makanisa anakuambia kanisa, kwa mfano kuna kanisa lilikuwa linaitwa kanisa la Thiatira. Kanisa la Thiatira lilikuwa lina jina la kuwa hai. Kwa nje ukiliona unaona lilikuwa hai, lakini anasema ndani limekufa. Kwa sababu lilikuwa halikui. Watu waliangalia katika muktadha wako wewe Mkristo, wangu mimi Mkristo na wa kanisa. Hem tufungue katika kitabu cha Marko. Unaweza kusema sasa hili somo lengo litanifanya nini hili? Hili somo litakufufua ulipokuwa unakufa. Litakutia nguvu pale ulipokuwa unaendelea kama kupotea. Ndiyo kazi ya Kristo. Mchungaji mwema anawajua kondoo wanaoumwa, anajua kondoo ambao ni wadhaifu, wakienda kula wanapigwa mapembe, wanatupa pembeni, wanakosa chakula. Maana kondoo hawalingani nguvu. Halafu anawachukua wale waliopondeka moyo, wale walioumia, waliofanya nini, anawaganga. Wakizidiwa anawabeba mabegani. Yesu Kristo anataka kubeba wewe begani. Je, uko tayari kupanda kwenye mabega ya Kristo? Kristo bega lake ni neno lake. Ndivyo ilivyo. Tusome katika kitabu cha Marko mlango ule Wa 4, tusome mstari wa 3, mstari wa 5 mpaka wa 6, anasema hivi. Anasema nyingine ikaanguka penye mwamba. Nani anapenda kuwa juu ya mwamba? Maisha kwenye juu ya mwamba kuna uhai pale. Juu ya mwamba. Mbegu nyingine ikaanguka juu ya mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, hapo hakuna chakula. Hapo hakuna neno. Mara ikaota, ile mbegu ikaota. Yaani huyo ni Mkristo kaokoka. Mbegu, neno la Mungu limezaliwa. Roho mpya. Kuota ni kitu, kuota ni dalili ya uhai kutokea pale. Huyu mtu kazaliwa huyu, ni kuzaliwa. Mbegu inapoota maana yake kuna mmea umezaliwa. Hapo kuna mtu kazaliwa mara ya pili. Anasema mara ikaota kwa kuwa, anasema nyingine ilianguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, ikawa iko juu ya mwamba kuna udongo kidogo. Hata kwa sisi tuliowahi kuwa wakulima, siku hizi natamani ningekuwa mkulima pia nikakumbukia. Unaweza ukapiga jembe pum, ukasikia umepiga juu ya jiwe. Ukabidi ubadilishe jiwe, yani upitishe juu juu parue parue. Mara ya kwanza ulikuwa umepiga pum, ukasikia jiwe limegota, jembe limegota kwenye na likapinda. Ndio sio? Sasa huo ni mwamba, kuna udongo. Hapo hapa hiyo sehemu ukipanda mgomba kwa mfano, utaota vizuri huo mgomba. Utaota si mwanzoni, lakini baada ya muda mfupi utakufa. Kwa sababu kuna udongo haba. Anasema hata jua lilipozuka iliungua kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Huyu ni Mkristo. Amezaliwa mara ya pili. Mbegu imeota, lakini hakuna chakula pale alipo. Ameisha kuwa hai, ameota na yamkini na majani yameonekana, alafu immediately ananyauka. Ndiyo sababu tunasema somo la leo linasema Mkristo asipokuwa anakuwa kwenda juu, na kukua ni kula, kukua ni kutibiwa, kutibiwa ni kama kuondolewa mahubiri ya uongo, yani vitu vya uongo uongo. Ni kutunzwa tunzwa, ni kupaliliwa, ni kutiliwa mbolea, ni kunyunyiziwa maji, ni kumwagiliwa, ni vitu kama hivyo. Usipokuwa unapitia hivyo, kinyume chake utanyauka. Ndicho Biblia inasema. Kwani huu mmea uliota au kuota? Majani yalikuwepo hayakuwepo? Je, kuna matunda yalizaliwa hapa? Hakuna. Je, huu mti uliendelea kuwa hai? Ulikufa kwa sababu ulikuwa hauendi juu. Ndio somo la leo. Naomba vile vile nieleweke. Nani anaeleweka? Sio mimi, ni Kristo. Neno la Mungu. Roho ya mwanadamu ikishazaliwa mara ya pili ni imezaliwa mpaka uzima wa milele. Kitu kinachonyauka ni ule Ukristo, ile picha ya nje ya Ukristo wako, mienendo yako, utendaji wako, imani yako, vile vitu vyote. Lakini kwa habari ya roho kuzaliwa, kwa mfano huu mmea ambao ulinyauka, ukiuliza kwamba hii mbegu iliota haikuota, yani je, ni mbegu bado au ishakuwa mti? Ishakuwa mti. Yani maana yake haitarudi kuwa mbegu tena. Itakuwa tayari ishakuwa mmea. Lakini unanyauka, haufikii matunda. Haufikii malengo. Malengo sio ili kusudi mtu azaliwe awe mmea basi baadaye apotee, hapana. Lakini hata miti inayozaa matunda si baadaye huwa inakufa baadaye. Mwisho inakufa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba alikuwa anaongelea kwamba mtu atakufa kiroho na kwenye uzima wa milele haingia. Hapana. Uzima wa milele mtu anaingia maadamu mbegu imeota, tayari imehesabiwa kwenye kumbukumbu la mimea iliyoota. Lakini haitatimiza makusudi. Hata ile ambayo imeota, hata mwembe unaweza ukazaa maembe ukafikisha hapa miaka 50, 40, mingi tu kuna, lakini hatimaye utakuta kisiki kimekauka. Hata kama ulizaa matunda. Kwa hiyo lakini ulitimiza makusudi yake. Bado ninaendelea kujenga hoja ya somo. Tukija kuona kwenye Yesu akiongea kwa habari za kanisa la Thiatira.
Tutaelewa maana ya kule kufa maana yake nini. Tutaiona maana yake ni nini. Hem twende Biblia inasema katika kitabu cha okay, twende pale japo nadhani nilishaieleza lakini tuisome. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23, ngoja niisome haraka haraka. Anasema hivi. Anasema kwa Petro wa kwanza 1:23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Ile mbegu itaonekana imekufa imefanya nini, lakini kwa habari ya kudumu mpaka uzima wa milele imefika. Mkristo yoyote yule, na huyo ndio wokovu. Mkristo yoyote yule aliyemwamini Yesu Kristo, hata kama hakumletea tunda hata moja, hata kama hakuzaa matunda wala hakuzaa mimea, hakuwa hata kivuli, basi Kristo akajificha chini ya kivuli chake. Maadamu aliota ile mbegu haiharibiki, kwa maana kwamba inafika uzima wa milele, isipokuwa kwa macho ya wanadamu duniani inakuwa hakuna ilichopata. Inakuwa hakuna ilichozalisha. So, sio lengo la Kristo tuwe wa Kristo. Anasema tutaona baadaye, anasema nimewaweka muende mkazae matunda. Yaani ninataka hizi mbegu ninapozipanda ninyi we wa Kristo muende mkazae na matunda. Sasa msipofikia hatua kuzaa matunda mkanyauka, sawa, kwenye uzima wa milele mmeandikwa. Lakini hamna faida mlioileta dunia. Na ngoja nikwambieni mimi. Unaweza ukaniangalia usema ah, huyu ameleta matunda. Matunda yangu ni machache sana mbele zangu. Ni machache mno. Na tutamuona hata Paulo mwenyewe anasema msidhani kwamba nimekwisha kufika. Naomba nihubiri neno lote kabla, alafu nitafika huko baadaye moja baada ya nyingine. Anasema katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa mbele kidogo, nadhani mstari wa 13. Anasema msidhani kwamba hapa nilipofika najihesabia kwamba nimesha kufika sasa jamani. Katika watu ambao wangeweza kujihesabia walioyatenda makubwa, wa kwanza alikuwa awe Paulo. Lakini anasema mimi sijihesabii. Sasa maana yake nini? Kama mimi mwalimu wenu, mimi hapa nayeongea, sijihesabii kwamba kuna sehemu nilipofika. Je, na ninyi ambao ni wafuasi, si mlitakiwa na ninyi mwelekee ninakoelekea jamani? Na wewe unayetufuatilia kutokea mbali, uishi usiendelee kusema amina, masomo mazuri na kuombea Mungu akubariki. Njoo tuungane tufanye kazi kama uko Dar es Salaam. Utasikia amina. Sijui haya mafundisho mazuri nilikuwa sio kuyasikia. Fanya kazi ya Mungu uyasikie zaidi na uyahubiri na watu wengine. Kwa hiyo tunaona kwamba mbegu inayo ya uzima wa milele inayozaliwa kwa neno la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu huwa inadumu mpaka uzima wa milele. Isipokuwa inakuwa haizai. Sehemu nyingine ni kudumaa. Hivi ushakuona mtoto ana miaka labda 15 ukimwangalia unafikiri miaka 5. Amedumaa kabisa. Baadaye ndio unaona vindevu vinaanza kutokea. Amedumaa. Usio Mkristo aliyedumaa. Kwa hiyo jina jingine ni kudumaa, jina jingine ni kufa, lakini ni kufa katika mwili, rohoni unakuwa uko hai. So ile roho sio wewe, ile roho ni Kristo. Unajua ngoja nikwambie, mwanadamu ulipozaliwa wewe na mimi tulipewa mwili kama mali yetu. Tukapewa na roho ikafa kwa sababu ya dhambi. Hivyo ni vyetu vyote. Kwa hiyo ile roho iliyokufa unalo ni lako na mimi la kwangu. Mwili huu unaoharibika, unaooza wa damu na nyama ni wako na kwangu, ni mali zetu. Lakini tunapompokea Kristo, anasema nitakuja ndani, anasema niko mlangoni nabisha hodi naingia nyumbani kwako. Anasema anakuja anazaa roho wake ndani yako. Anasema je, hamjui kwamba ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu wa Mungu akae ndani yenu adumui hata uzima wa milele? Kwa hiyo Mungu hata kufa ndani yako iko wazi. Ila wewe roho lako lile na mwili wako vinakuwa vimekufa. Kwa sababu tumeona kwamba huu mmea ulinyauka, ukakauka. Hoja ya leo inasema, kichwa kinasema Mkristo asipokuwa kiroho hatabaki hivyo, atanyauka, atakufa. Kwanza atadumaa, baadaye atakufa. Leo hii kuna Wakristo Yamkini ni mimi, yamkini ni wewe, yamkini ni mwingine. Vyovyote vile. Unamkuta yuko kanisani miaka 3. Kanisani miaka 5. Kanisani miaka 10. Miaka 20. Wakristo wengi kabisa unakuta yuko kanisani miaka yote, jinsi alivyoingia miaka hiyo na alivyo leo hii hakuna tofauti. Yuko vile vile. Sasa hiyo ndio alama ya kufa, kwa sababu anakuwa hakui, haongezeki, hata baki hivyo muda mrefu, baadaye Biblia inasema anakuwa amekufa. Hebu wewe niulize, unaweza kuwa na mtoto, mtoto anazaliwa na kilo ngapi? Kama kilo 3 hivi kwa wastani, si ndio? Kama kilo 3. Wewe unadhani ukaona mtoto ana kilo 3 mpaka miaka 10. Huyo mtoto yupo atakuwa unaye kweli? Hajaongezeka hata gramu 500, nusu kilo. Kuongezeka nini? Kujua maneno ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kumwimbia Mungu, kuwa na imani, kuwa na matumaini, kumshuhudia Kristo kwa wadogo. Sasa mtoto ana miaka 10 baada na kilo 3 alizozaliwa nazo, anaweza akawashuhudia wadogo zake chochote akawakuza na wengine. Kwa sababu mtoto akishakuwa mkubwa sana anatakiwa awabebe wadogo zake. Mtoto mzuri ni yule ambaye akifikisha miaka 5 anambeba mdogo wake ambaye ana miaka 2. Sasa kama ana kilo 3 na mdogo wake ana kilo 3 atambeba. Wakristo wa leo ndivyo tulivyo. Haya, naomba nihukumiwe kwamba ni mbaya. Haya, nihukumuni basi. Wewe uliokoma ni hukumu, niko tayari kuhukumiwa. Niko tayari. Ngoma nihukumiwe kwamba nimehubiri ambavyo sivyo. Niko tayari kuhukumiwa. Basi ninakuomba. Nakuomba kwa ajili ya Kristo. Nimetumwa na Kristo kwa ajili yako wewe na wewe na mimi. Kuwa kila kukicha. Ongezeka. Neno la Mungu liongezeke lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Mapenzi yako ya Kristo, kupenda kazi ya Mungu, kupenda kwenye kusanyiko la Mungu, kumwimbia Mungu, kushinda dhambi na kule kushindana na madhambi, kuichukia dhambi, kuongezeke. Yaani kutamka kwamba uasherati ni kosa mdomoni kwako kusiwe ni kitu cha kuogopa kukisema. Lakini leo kuna Mkristo anaweza kusema uasherati ni mbaya. Haumpati. Kwa sababu ndio wanaopenda. Ndio nimetangulia kusema jamani, Paulo anasema katika Wafilipi nishasema. Filipi 3:13 sema naomba msidhani kwamba wewe twende pale, twende pale ikusudi. Anasema hivi, lengo ni kuonyesha kwamba tuko njia moja. Kama wewe umeshindwa hapa na hapa kumtumikia Kristo, mimi mwenzako ninayekuhubiri na mimi nimeshindwa pale na pale. Wote tuko sehemu moja. Wafilipi 3:15 anasema ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Yaani huyu mtu ambaye anataka kwenda mbele. Sijifurahi kwamba nimekuwa nimefika kimo hiki nataka nipande nifike hapa. Kwa sababu usipokuwa unatoka hapa kwenda hapa, utarudi hapa mpaka hapa, utarudi chini. Wewe nikwambie, Mkristo aliyekuwa akafika hapa, lakini akawa anaenda hapa naenda na hapa, huyo yuko salama kuliko yule aliyekuwa akafika hapa alafu akaishia hapa haendi hapa. Wewe haijalishi umefika juu kiasi gani, kama uendelee kwenda juu uko njia ya kuteremka. Ndio sababu na Paulo anawaambia jamani, mimi si nimekuwa nimefika juu lakini bado ninajua kwamba nina safari ya kwenda juu zaidi. Amen. Tuko wote. Twende sasa tuangalie vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, watu wabainishe. Kubainisha ni kama kueleza maana au jambo, kulieleza kwa ukamilifu jambo fulani, unalibainisha, unaweka wazi. Tuweke jambo wazi. Wakristo wasiokuwa au kwa jina jingine waliodumaa ni Wakristo wa namna gani? Hem tuangalie, je, ni mimi na wewe? Hem tuende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 5 Tumetoka kuona kwamba hoja ya utangulizi kabisa kwamba zile mbegu ambazo hazikui hazina chakula, hazili neno la Mungu. Utaona chakula neno la Mungu, hazili roho wa Mungu, hazibaki vile vile. Hajasema zimedumu, anasema zinakufa. Tumetoka kuona kwamba zinakufa. Sasa wewe tuangalie ni mazingira yapi, ni Wakristo wana mifano ipi ya kwenye Biblia ya watu waliokuwa hivyo ili kusudi tuepuke. Ili kusudi iwe chachu ya sisi kupona. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania tusome pamoja Waebrania mlango ule wa 5 anasema hivi. Waebrania 5:12 anasema. Anasema kwa maana kwanza tuanzie mstari wa 11 anasema hivi. Ambaye tuna maneno mengi, alikuwa anaongelea habari za Kristo. Kuna maneno mengi kuhusu Kristo, kuhusu makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu na ya kwako. Anasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, Kristo, Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu Baba na kadhalika. Anasema na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Leo hii ndugu yangu nisikie wewe. Mkristo wa leo ni mvivu wa kusikia. Ni mvivu wa kusikia. Yuko tayari kusikia vitu vingine. Yuko tayari kusikia mziki wa unanifanya ning'ale, sijui vitu vingine nyimbo gani. Lakini hataki kusikia neno la Mungu. Ile miziki wanauza ni biashara, ni album zile. Kwanza nikwambie Mkristo ambaye unadhani kwamba unamtumikia Mungu kwa kusikiliza miziki ya album ile, unajidanganya. Anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Yaani mlitakiwa tayari mshakuwa walimu tayari. Yaani kwa jinsi mlivyoanza zamani nyuma kabisa mlitakiwa muwe walimu. Na anaifafanua anasema hivi, maana wakati mwingi umepita. Huyu ni Mkristo ambaye amekuwepo kanisani muda mrefu. Alitakiwa tayari au anaenda mbele anahubiri. Anakuwa mwalimu wa neno la Mungu mitaani. Anasema iliwapasa muwe mmeshakuwa walimu. Lakini angalia hali yao hao watu. Ni Waebrania. Waebrania watu gani? Ni Wayahudi. Ni watu wa taifa la Mungu. Wakati huo anasema hivi, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Huyu ni yule mtoto ambaye hakuwahi kuongezeka kilo tangu azaliwe na kilo 3. Mnahitaji sehemu nyingine katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 anasema bado mnahitaji kunyweshwa maziwa. Yaani mtoto ana miaka 10 bado anatakiwa anyweshwe maziwa. Huyu si mgonjwa huyo? Mtoto anayenyweshwa maziwa ni nini? Ni yule anaambiwa maana ya wokovu, anaambiwa Mungu anakupenda, anaambiwa tumsherekee Mungu. Hawezi akaambiwa habari za ufunuo, hawezi akaambiwa Mathayo 24, hawezi akaambiwa utumishi, hawezi akaambiwa neno la Mungu linasema nini kwenye Kumbukumbu la Torati. Sema yani yeye ni mtu tu wa vile vimaneno, ni hivyo unavyosikia makanisani. Mtu yote aliyeingia kanisani leo ana uwezo wa kwenda mbele akacheza kwa sababu staili ni zile zile za duniani. Uhitaji kuja kukaa. Si wanachezaga ndombo nani ile wanaita nini? Kwaito. Sijui ni hivi, sijui. Hiyo huhitaji kukaa kanisani miaka 5 kuweza kucheza lile kwaito la kanisani. Lakini unahitaji kukaa muda mrefu ukisugua masikio yako na moyo wako kujua maana ya mpinga Kristo ni nani. Chapa ya mpinga Kristo. Ujio wa pili wa Yesu Kristo unafananaje? Wokovu ni nini? Kushinda dhambi ni nini? Hii ni taji mtu ambaye anakula na kushiba kila siku neno la Mungu. Lakini kwaito la kanisani lile hata Diamond kumpeleka pale analipiga vizuri tu. Vizuri. Kwa hiyo anaendelea anasema wakati mwingi umepita. Anasema bado mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula. Hii anasema mara ya pili, anaongea na kanisa la Korinto. Korinto wa kwanza mlango wa 3 na anaongea na hawa Waebrania. Anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki kwa kuwa ni mtoto mchanga. Wewe nikuulize swali. Unapenda sana kuendelea kuwa mtoto mchanga mbele za Mungu wako kweli? Unapenda? Hapana. Najua matatizo unayopitia ninayapitia mimi.
Dunia haitakuruhusu wala haipendezwi na wewe kukua kumlingana Kristo. Haipendezwi na haitakupa nafasi. Lakini aliyekushika mkono ana nguvu kuliko hiyo dunia nakuhakikishia. Anasema aliyemo ndani yenu ni mkuu, ana nguvu kuliko aliyoko katika dunia. Lijua hilo nalo. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Watu hawataki kusikia chakula kigumu. Hebu nenda, kuna watu wenye Yohana 6 mstari wa 60 pale. Yesu alihubiri akahubiri akahubiri, baadaye wakasema maneno haya ni magumu. Hakuna mtu anaweza kuyasikia. Wakaondoka. Kichana naye. Yesu akaona labda nibadilishe nianze kuongea maneno laini. Hakufanya hivyo. Aliwauliza kana Petro, na ninyi mna mpango wa kuondoka, niwafungulie mlango mwende? Na mko tayari mwende? Petro akasema hapana, sisi tupo. Hatuna pa kwenda. Na kuomba wewe usimame useme Kristo hatuna pa kwenda. Wewe hukuja kwangu hapa, mimi na mimi ni mtumishi kama wewe, na mimi ni kondoo kama wewe, hauko kwangu, hauko kwa nani, uko kwa Kristo peke yake. That's it. Ukisema umeondoka, ujue umeondoka mbele ya Kristo, sio kwangu. Ni kama mtu anapofanya kazi Tanzania, unakuwa umfanyie yote, unakuwa unafanyia nchi kwa ujumla. Kwa sababu ungesema namfanyia si waziri mkuu, si namfanyia rais. Kwa sababu naye atabadilika, atakuja mwingine, atakuja mwingine, lakini ile nchi itaendelea kuwepo. Tunapokuwa mbele za Kristo tumfanyia Kristo, atufanyie wahubiri. Kwenye yale makanisa ambayo amelitengeneza makusudi apate pesa, apate utukufu, apate nini, kweli unamfanyia yeye kiukweli. Lakini kwenye kanisa la neno la Mungu kama hili unamfanyia Kristo tu. Basi. Kwa hiyo muda unapita lakini watu wako, unakuta Mkristo wa leo, na nishasikia wanajitapa, kujitapa ni kama kutaja sifa zako nzuri nzuri. Nimesoma vitabu, wewe umesoma vitabu vingapi mwaka huu? Vitabu vitano, vitabu saba, si vitabu vingapi, vingi tu. Lakini vya duniani wanashindana, wanaandika mpaka mtandao. Lakini muulize umesoma mistari mingapi basi ya Biblia? Umesoma vitabu vingapi vya Biblia katika vile 66? Hivi Mkristo kusoma vitabu vile vya Biblia, kitabu ni kimoja, kimsingi Biblia ni kitabu kimoja. Ukakimaliza kila mwaka, utakuwa umekonda sana sana sana. Utakuwa umekonda. Au utakuwa umenyonywa. Nimefanywa kibaya kabisa. Yaani mpaka nimemaliza Biblia. Kwa kweli nimeteswa. Utakuwa umeteswa na nani? Umekula chakula cha uzima. Umeshinda kudumaa, umeshinda kufa na kurudi nyuma. That's it. Ndio kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari maarufu sana. Yesu alikuwa anamwambia shetani anayetaka kurudisha watu nyuma. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Luka 4:4, Mathayo 4:4. Akiwa na nukuu Kumbukumbu la Torati 8:18 8:3. Mtu hataishi kwa mkate tu. Leo hii Wakristo wanaishi kwa mikate. Wakristo wa leo anaishi kwa Zaburi ya 23 nusu ya mstari wa kwanza. Anaishi Bwana ndiye mchungaji wangu basi. Miaka 10 Bwana ndiye mchungaji wangu nusu. Ile na mistari sita hata nayo haijui. Sitapungukiwa na kitu hapo amemaliza. Kuna watu mimi wana kejeli lakini sio kama na kejeli kwa ubaya, ni kujaribu tu kujua tuna hali gani. Yaani ni kama anafanya kama uchunguzi fulani. Unamuuliza mtu, "Hey, vipi bwana uko hapa, yeye umesoma neno gani?" Anasema nini? Zaburi 23. Unapita baada ya mwezi mmoja unakuta, "Hey, tangia pale umeendeleaje? Umesoma nini?" Zaburi 23. Na mama mmoja nikutana naye Kariakoo, ana duka kubwa, nilikuwa nanunua nguo kwake. Nikamwambia sasa wewe wamekubariki umefanya hivi. Umemrudishia nini basi Mungu wako? Hey, ni neno la Mungu na nini? Umesoma neno la Mungu lipi na sio kulisoma kuleka moyoni tu. Kufanya kazi. Zaburi ya 20. Kwanza Zaburi ya 23 ni vitu ambavyo ni Mungu yuko anakutendea, ni mchungaji wako. Sawa, ni vizuri, lakini kuna sehemu nyingine Mungu anakutaka sio akuchunge wewe. Anasema ukishatimiza jukumu lako, Luka 12, Luka 16. Ukishatimiza majukumu yako useme mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Anasema ninyi nimewachagua, nimewaweka duniani muende kuzaa matunda. Zaburi ya 23 inakuzalisha matunda yapi? Ukiacha tu kwamba Mungu anaendelea tu kukurundikia baraka zake.
Sawa, Mungu hapungukiwi na baraka, atakujazia ndio, lakini anataka na wewe kuna kitu mfanyie. Ni hukumu basi kwamba nimekosea kuhubiri. Ni hukumuni. Sijahukumiwa, si ndio? Nisifuni basi. Sasa nikianza kuanzisha nikasema nikihubiri point mwe mnakuja mnaleta hela kama wale wa mjini. Nataka point njoo mlete. Watu wanaoabudu hela kwa kweli zinawapeleka mbali sana. Yohana 4 mstari wa 34. Ulisoma na leo sio refu sana. Nakaribia kuisha. Yohana 4:34 nasema bado bado kidogo lakini. Yohana 4:34 nasema ngoja twende pale. Yohana 4:34 ngoja niende haraka haraka kidogo. Yohana 4:34. Huyu ni Mungu katika mwili Kristo anasema katika Yohana 4:34 anasema hivi. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki hapa. Nani anatamani Yesu akila chakula na yeye ale hapo hapo? Chakula cha Yesu na wewe unataka ule hicho au unataka ule tofauti? Au unataka kula cha Nebukadneza? Daniel alikataa chakula cha Nebukadneza. Yesu anataka kutuonyesha menu yake, msosi anaokula. Je, uko tayari kula na Yesu msosi? Watu usome msosi wa Yesu, tuule. Anasema chakula changu ndicho hiki hapa. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Hicho ndo chakula hicho. Mtu asiyefanya hivi anadumaa. Huyu hali huyu asiyekula hivi. Matendo yake ya kwanza usikose kanisani. Usikose ibadani. Alafu fungua masikio yako wakati yanasemwa, yatafanya kitu kwenye moyo wako. Unajua kuna watoto unakuta ana minyoo tumboni. Siku hizi minyoo imepungua duniani. Labda na nini. Unakuta mtoto anaweza kaenda kala chakula ukiangalia sahani, mtoto mdogo anakula sahani tatu. Si ndio? Hata mbili basi. Kama tatu ni nyingi. Lakini kwa sababu kile chakula hakiendi kikamtengeneza, kesho na kesho unakuta bado amedumaa kwa sababu minyoo inaenda na kifyonza. Leo hii watu wanakuja kanisani, lile neno lote tukifika duniani minyoo ile na mashetani yanayotuzunguka yanafyonza. Chakula hakiendi kuzalisha chochote. Ka protini kote kanapotelea kwenye vinywa vya misukule ya duniani. Wakati unalisha chakula mwili wako, roho yako, hakikisha pia kwamba unazuia minyoo inaye kila. Ile dhambi ile ambayo tunacheza nayo inakula, ni minyoo, inafyonza msosi uliokula. Yes. Ndivyo ilivyo. Lakini chakula ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hem, tuende kwenye hoja ya pili nasema hivi. Tulikuwa tunaangalia Wakristo ambao wafanya nini? Wamedumaa, ambao hawaongezeki, wafanye nini? Tunaona wana tabia ya kunyauka. Na tukaona ni tabia ya kutokusoma neno la Mungu kwa sababu ndio chakula chao, na chakula ni kutenda mapenzi ya Mungu, chakula ni kula neno la Mungu. Na hoja ya pili inasema Wakristo au na makanisa yaliyokufa. Kuna Wakristo na makanisa yaliyokufa kabisa. Tuanze na makanisa, twende katika kitabu cha Ufunuo. Hebu ngoja nikuulize, mtu anapokuwa kwenye kanisa lililokufa, yeye atakuwa anaendelea kuwa hai? Hebu niulize, kanisa si ndio linamlisha mtu? Mtoto akiwa tumboni sana kula chakula, anakula chakula cha mama yake tumboni, si ndio? Akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa anakula kile chakula cha mama yake. Ngoja nitoe mfano mbaya lakini upo duniani huwa anatokea. Kina mama anaweza kawa na mimba kafa na mimba. Sio ajabu, ishatokea na inatokea mara nyingi. Tena vifo vya kina mama wenye mimba ya Tanzania bado viko juu. Sawa. Je, huyu mama akatokea akawa amekufa, anayemlisha yule mtoto. Yule mtoto atabaki hai tumboni? Ngoja tuende kwa mifano mizuri. Sasa kanisa limekufa, Wakristo wana hali gani? Kwa sababu ndio wananyonya kutoka kwa yule mama yao kanisa. So kanisa ni taswira ya mama. Kanisa limekufa, Wakristo wana hali gani? Hebu angalia makanisa ya pesa. Wakristo waliomo humo na wao wamekufa. Ni kama mimba zina ambazo ziko ndani ya mama ambaye amepoteza maisha. Hazina uhai tena. Ametoa mfano mbaya. Kwani hiyo mifano haipo duniani? Mifano mizuri ndio mibaya ndio mizuri kutufundisha kitu cha kuepuka.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, usichoke, tuko tunakaribia kumaliza, usichoke, kitabu cha Ufunuo, usichoke kabisa. Sasa maneno sio ya kuchezea, ni mazito haya. Ufunuo 3:1 anasema hivi. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Kwa lugha nyingine unaona wanapiga ngoma, wanaimba, wanafanya mikutano ya nje, wanafanya mihadhara, lakini kwa nje ukiwaangalia kwa nje unaona wako hai, wanaongezeka idadi. Walikuwa 200 wakawa 500, lakini anasema mmekufa ndani. Na alikuwa anaongea na kanisa la Sardi. Kanisa lilo kufa nini? Halina neno la Mungu kwa sababu chakula ni neno la Mungu. Chakula sio nyimbo zile za duniani. Chakula sio idadi ya album, sio idadi ya pesa zilizokusanywa. Makanisa leo yanajulikana kwa idadi ya majengo walioyajenga. Yesu aliyavunja. Mathayo 24 tulioimaliza leo tulipokuwa tunaanza wiki iliyopita, alisema itavunjwa hili. Leo hii watu makanisa yanajihesabu kwa idadi ya watu wasiookolewa, idadi michango, idadi ya majengo wanayojenga, ukubwa wa makanisa wanayojenga, mashule wanayoanzisha, mahospitali, miradi, magari. Ukiangalia kwa nje unasema linakuwa linaenda vizuri. Biblia inasema linakuwa limekufa. Kifo. Kwa sababu tumeona uhai ni neno la Mungu. Uhai ni kuinjilisha watu, ni kuwapa watu injili ya wokovu. Watu hawaamini katika hata wokovu. Hao watu wako hai vipi? Hawaamini katika wokovu. Hawatumii hata Biblia basi. Hivi unaweza ukachukua mawe. Kuna vimawe vidogo vidogo ukiangalia unaweza ukafikiri ni mbegu za maharage. Vidogo dogo vile, si ndio? Na unaweza usipopangua vizuri unaweza ukapika mawe yale. Sawa? Ukavichukua vile vimawe hata kama vinafanana maharage yale mekundu yale. Ukavingiza kwenye udongo, kuna siku vitaota vile vimawe. Ndio hiyo kwamba mtu una maneno ya kwako yanafanana fanana lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu ndo mbegu. Huna neno la Mungu, huna Biblia, unapanda mawe, mawe yataota. Utapanda mawe yatazalisha majengo makubwa kwa sababu mawe yanaweza kutengeneza majengo makubwa lakini hayatatengeneza mti wenye kuzaa matunda. Yeah. Anasema una jina la kuwa hai. Kwa nje unaonekana uko hai lakini ndani umekufa. Cheni tuyaseme haya. Biblia inasema katika kitabu cha sio kwenye Agano la Kale kidogo tulisema tutasema ile mifano. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel mlango, msomea maneno ni maneno jamani, tamani kuyajua mambo ya Mungu. Uwezo kujua lini utayahitaji. Inawezekana leo ukaona haujawa na labda hatuna mahitaji. Hata mimi kuna kipindi nilikuwa nasoma neno la Mungu nikawa sihitaji sana. Lakini kuna wakati utahitaji. Yaache tu yakae kwenye ufahamu wako. Yaruhusu tu yakae. Ezekiel 37 mstari wa kwanza anasema hivi. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Hivi ni vitu vya rohoni. Akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Mifupa ni vitu vilivyo hai vilivyokufa. Kufa hivyo. Akanipitisha karibu nayo pande zote na tazama palikuwa na mifupa mingi. Yaani hapo ni makanisa, ni Wakristo wengi, sio mmoja. Ni wengi. Mifupa mingi katika ule uwanda nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Mungu anasema vitu waziwazi kabisa siku hizi. Mifupa ilikuwa mikavu. Tuendelee. Akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Mifupa kama ilikuwa mifupa si zamani ilikuwa iko hai. Mifupa si ni vitu ambavyo wakati fulani vilikuwa hai, kama ni mikavu ilikuwa mifupa si ni vitu vilivyotokana na mwili wa mtu. Anauliza je, hii mifupa inao uwezo tena wa kuishi? Kwa sababu imeshakufa.
Nami nikajibu, Bwana Mungu wajua wewe. Katika hali ya kawaida mifupa iliyokufa kwa Mkristo tu wa kawaida mhubiri, hata mimi ukiniambia ni Mungu tu. Nitamwambia Mungu ni wewe ndio unajua. Sasa ndio unaiweka. Lakini kwa akili za binadamu mifupa ikishakufa imekufa. Sikiliza Mungu alivyo rehema. Mungu anarehema na wewe na mimi na Mkristo anayetufuatilia kutokea. Na yeyote asiye Mkristo anayetaka kumjua Kristo na kuja kuwa Mkristo. Sikiliza rehema ya Mungu. Anasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Biblia iko wazi. Anasema to prophesy au to profess, anakuwa anamaanisha kuhubiri, kusema neno la Mungu. Anasema toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ni katika neno la Bwana kulisikia ndipo uhai unarudi. Je, ulishawahi kuisikia Ezekiel ambayo ndio inarudisha uhai wa mifupa hii? Ezekiel ashawahi kukutabiria, kukuhubiria neno la Mungu? Nenda. Kazi rahisi. Anasema hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba hii mifupa ilikuwa imeshakufa, lakini ina uwezo wa kufufuliwa kwa neno la Bwana. Sio kwa neno la, sio falsafa, sio falsafa, sio saikolojia, sio mbwembwe zile. Mimi nishawahi kuenda kwenye makanisa ambayo mhubiri anaanza mwanzo mpaka mwisho, anahubiri kama nusu saa. Yuko anajisifia mafanikio yake na familia yake. Watoto wangu ndo wa kwanza darasa, huyu yuko la tatu ndo wa kwanza kule, huyu yuko la saba ndo wa kwanza, huyu ameenda form 1 ameshakuwa si ndo nani, kila kitu, yani kila kitu anasifia tu. Na mke wangu ni mzuri kuliko wote. Emu kipenzi njoo hapa. Angalia nyie mnaomonea wivu. Kumbe lingine na mapua kama ya nyani. Yapo kama unatamani utapike. Nini. Kama msifie ingie chumbani kwenu mkasifiane alafu mpigane na ngumi. Nakuja kuleta upuzi tu. Ezekiel ulishaisoma? Njoo sweet hapa. Jamani Bwana Yesu asifiwe na wapenda. Alafu anaanza kutembea hivi. Uzuri huo. Wapuzi! Niacheni nikasirike. Unaacha kuhubiri mifupa iliyokufa. Kuifufua kwa neno la Mungu. Unaweza kuleta limkako labda jana imetoka kuzini. Ni hukumuni tena kwa mara ya pili au ya mwisho. Sasa tunakaribia kumaliza. Tulikuwa tunasoma mifupa iliyokufa. Hii ilikosa kula neno la Mungu mpaka ilipokula neno la Mungu ndio ikaanza kuwa hai. Na ilikuwa ni binadamu hawa. Mstari wa 10 anasema basi nikatabiri kama alivyoniamuru Bwana, pumzi ikawaingia wakaishi wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mifupa iliyokuwa imekufa inatoka inakuwa jeshi la Bwana. Kwa sababu imekula neno la Ezekiel. Ndio kweli. Ndio kweli. Tuko tunaangalia Wakristo waliokufa, makanisa yaliyokufa. Na makanisa yaliyokufa yana Wakristo waliokufa ndani yake. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, sitafungua pale mstari mlango wa 9 mstari wa 50. Mwisho wa Luka 9 pale, mwishoni kabisa. Mtu mmoja anamwambia Bwana, ninaomba unipe ruhusa, nitakufuata lakini nipe ruhusa niende kamzike baba yangu. Huyu mtu alikuwa haya anatembea anapumua kama mimi na wewe. Yesu akasema waache wafu wawazike wafu wao. Yaani hawa watu wako hai wanaishi lakini ni wafu. Je, mimi hapa na wewe hapo na wewe unayetufuatilia, ni Yesu anakushuhudia kama ni mtu mzima au ni mfu? Unakula neno la Mungu kama Ezekiel alivyotabiri mifupa ikawa hai. Kula maneno ya Mungu. Kula ibada ya kweli. La sivyo utakuwa mfu unawazika wafu wenzako. Leo hii kuna makanisa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba anajitoa 100% ili kusudi siku ya mwisho afukiwe kwenye udongo kwa heshima. Ndio mwisho wa maisha yake. Ndio kazi yao wanaifanyia. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso mlango wa 2 mstari wa kwanza.
Sina muda wa kwenda. Wakristo waliokufa, hem tuende pale. Sihitaji sikimbii. Leo ni Jumapili, nikimaliza nitapumzika. Na wewe utapumzika. Na utakuwa na neema ya Mungu itakuwa inakufunika. Hata atakulinda hata kama ulikuwa ustahili. Kwa sababu umejichosha kwa ajili ya kazi yake eti. Anasema katika kitabu cha Efeso mlango wa pili, Wakristo waliokufa. Na wengine wanakuwa hapa naongelea Wakristo waliokufa ndio kwa sababu anaumiza. Kwa sababu kama ulikuwa hai ukafa ni mbaya. Hivi ngoja niulize. Mtu akiwa na kuolewa, yani familia, mume na mke. Yapi mawili? Wakishaoana wakae bila watoto au wazae watoto watano wote wafe? Ni ipi ambayo watapata nafuu, watajisikia angalau? Yote ni mabaya, si ndio? Okay, wazae watoto watano wanakufa wote, wabaki hawana mtoto lakini washakufa, au wasizae kabisa? Bora wasizae, si ndio? Kuliko kuwa na uchungu ule. Wakristo wanazaliwa wanakufa, inaumiza kweli kweli. Lakini vile vile hata wale wasio Wakristo, wale nao ni kundi lililokufa vile vile. Sina muda wa kulisema lakini ngoja niliseme sehemu moja tu kwenye Efeso 2:1 anasema hivi. Hilo ni kundi. Anasema hivi, Efeso 2:1 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye asi katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tuliziendea kati yao. Anasema mlipokuwa hamjaokolewa, hamjaguswa na Kristo, vile vile mlikuwa mmekufa. Yaani hamkuwahi hata kuzaliwa, mlikuwa ni kama una mbegu zote ukizipanda hazioti, zimekufa. Hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo hao ni Wakristo na wengine sio Wakristo, wote wako katika hali ya kuwa wamekufa. Bado naomba nisisitize, Mkristo yeyote aliyemwamini Yesu Kristo, akamwamini moyoni kweli, akamkiri kwa kinywa chake, yeye anajua yeye mwenyewe, mimi siwezi nikajua. Lakini ukinipa muda nikamhoji maneno mawili matatu nitajua kwamba alimwamini au hakumwamini. Sema wanaficha moyo wao, lakini kinywa kinayasema yaliyojaza kwenye nafsi. Huyo Mkristo hata kama atakuwa amekufa kwa nje. Biblia inasema imani bila matendo imekufa, lakini ipo. Inakuwa imeandikwa sehemu imekufa lakini ilishakuwepo. Labda imeacha wajukuu. Lakini jumla ya yote Mungu anatutaka tuwe hai rohoni na tuwe hai mwilini. Tusitegemee kale karoho aliko kaweka anataka kama kuweka Roho Mtakatifu, mbegu ya Roho Mtakatifu, ile mbegu iongezeke izae watakatifu wengine. Ngoja nikuombe, utakapobahatika Mungu akikupa neema, akupe kuzaa watoto wako. Asitokee mtu kati yetu hapa akafa bila kuwa na mtoto wa mwilini. Vile vile ukiwa Mkristo, Mungu akupe neema ya kumzaa Mkristo angalau mmoja. Uwe na zao. Kama vile ambavyo inauma mtu kuishi akafa bila yoyote, inauma kweli na ninamwombea yeyote ambaye anaumia katika hilo, Kristo amkumbuke. Ila inauma zaidi kuwa Mkristo ukafa bila kuzaa mbegu yoyote. Ni shida. Kujapeleka injili mtu akalikiri jina la Yesu Kristo. Au hujamleta kanisani akahubiriwa. Maana wavero ukileta watu 10 kanisani wasio ukashindwa kuwapa injili, wakafika hapa hawatakaa somo, hawatakaa wiki mbili kabla sijawagonga ile injili. Wakipona ni kazi ya mikono yao, kwa sababu usingewaleta wasingefika hapa. Walete wasiomjua Kristo, tutawapa injili hapa na utavuna sehemu ya yale mazao yaliyopandwa. Lakini ukitaka uzuri za kabisa, sio walete wakiwa hawajaokoka. Nenda kwa wagonge injili huko huko afu walete wakiwa wameshagongwa mwenyewe, umewazaa mwenyewe. Hoja ya mwisho ni hiyo hiyo na itakuwa ya kufunga. Ina point chache kabisa. Point chache. Mistari michache sana. Inasema viumbe hai, ili kusudi kipimo cha uhai wa mtu ni kuzaa. Kipimo cha uhai wa kitu sio kule kuendelea tu kuwepo kikaduma duma, hapana. Sawa, kudumaa inaonyesha kwamba hakijafa, kipo. Unaona majani, lakini ili kusudi mmea au kiumbe chochote kiweze kukamilika kwa makusudi lazima kizae, ndiyo maana ya uhai.
Jiwe haliwezi likazaa hata kama linatumika kujenga, linatumika kufanya vitu vyote vile. Mawe yanafanyika, yanatumika sana, yananunuliwa. Trip ya mawe sasa hivi ukitaka kuiagiza si chini ya 400,000 hapa Dar es Salaam. Trip ya mawe, lakini hayazai. Kwa hiyo kazi ipo ndio. Lakini kitu tofauti ya mawe, tofauti ya kokoto, tofauti ya mchanga, tofauti ya nini ni kwamba viumbe hai huzaa vingine. Jitahidi kama Mkristo wewe, na najiambia mimi kwanza kabla yako. Lazima uzae. Ukishindwa kuzaa mwaka huu usijihukumu. Ukishindwa wewe weka ni unasema nina mpango tu nije nizae. Hata baada ya miaka 5 nitarudi Dar es Salaam. Weka nia tu moyoni. Walioelewa wameelewa. Lakini hata usipozaa mwaka huu uzaa useme Bwana Mungu naonekana ni mdhaifu sina, lakini ninatamani nimeshaweka nia siku fulani nitakuzalia. Na Mungu atakutunza ili kusudi tarehe yako ya kumzalia ifike. Unaweza kusema maana yake ni nini? Hem, tuende katika kitabu. Kipimo cha uhai wako ni kuzaa. Kama huzai tunaweza kusema aidha umedumaa au umekufa, lakini ukitaka kuhakikisha kwamba kabisa kwamba huyu mtu hajafa, yuko hai, azae. Na hata mwilini hakuna ni vizuri pia leo hii watu ni fashion sijui. Yaani akishafikisha miaka 15 tu anaanza anajua vizuri majira ya kuzuia kuzaa, kushika mimba kuliko hata daktari ambaye ndio anatibu. Wanawake wa siku hizi ni wajuzi wa sana mambo ya majira. Hizi contraceptives za kuzuia, wewe una daktari hujui anakuzidi. Anazijua zote. Ukijua amejifunzia wapi huwezi kufahamu. Lakini ni msomi wa hilo eneo. Kwa sababu kazi yake ni kupambana na kuzuia uzao. Nimedanganya. Wanajua sana. Nenda kwenye vitoto vya chuo kikuu pale. Kingine unakuta yani kinasomea si engineering lakini kipeleke kwenye eneo la kuzuia mimba. Anamzidi specialist wa wanawake. Anamzidi na madawa yaliyoko sokoni anayajua yote. Hili linakuwa hivi hivi na yuko vizuri. Ukijua amesomea, ukitaka kujua amevisomea hapo hujui. Shetani anapiga vibaya bwana. Mateke shetani anaweza kukupiga teke ukafikiri amekupiga kibao. Yohana 15 Biblia inasema, leo ni kwenye Injili tu tunamalizia kwenye Injili. Mimi nishamaliza kimsingi. Tushamaliza kabisa. Yohana 15:2 Biblia inasema tushamaliza. Tuko jamani zaa watoto wa rohoni na zaa wa mwilini. Yohana 15:2 Biblia inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema kama kuna tawi sisi, anasema Yesu Kristo ni mzabibu, Baba ni mkulima, sisi ni matawi. Anasema ukishaona kuna tawi halizai, mimi ninajua hili neno kali na ninakuombea Mungu hata kuondoa hapana. Nabii wake nimenena, atakutunza, atakulinda. Tena atakulinda kweli kweli. Lakini ni kwa sababu ya kukuombea na maombezi tunayofanya. Lakini mpango wake wa awali ni kwamba tawi likiwa halizai analikata. Kwa sababu linakuwa linakunywa, linakula juisi kwenye mti bure. Bora lika. Hivi ukiwa na mti wenye matawi mengi mengine mpaka yanagusa chini, si unatakiwa uyapogolee pogolee yabaki machache mazuri yenye afya. Ndicho Mungu anachofanya. Hataki Mikristo mingi mingine iko chini, imegusa chini mpaka inapandiliwa na wadudu, mpaka mtu anapanda ule mti unakauka. Anakatakata, kuna baki tule tumatawi tuzuri tuajue wenye kuzalisha. Alafu ndo tunazaa zaidi. Alafu huku chini anaweka na mbolea. Ndicho anachosema. Kwa sababu anachotaka ni matunda. Ndio kipimo cha uhai. Matunda yako mengine nini? Kuja kanisani. Kwa uaminifu. Kwa sababu ndio inaanzia pale. Hoja ya pili, pointi ya pili, Mungu anataka matunda ndio kipimo cha uhai. Mstari wa 16, Yohana 15:16 anasema hivi, niko namaliza kabisa. Anasema si ninyi mlionichagua mimi bali ni mimi niliyewachagua nanyi nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kusudi kila mnaloomba muweze kupewa na Baba yangu. Matunda anasema sio yale matunda. Kuna miembe mingine tena kipindi hiki unakuta imepamba, baada ya muda mfupi unakuta chini maembe yote yamedondoka, hayaja Yaani bado ni vichanga changa havija hata ukivila vina utomvu mweupe. Anasema nataka matunda yanayodumu mpaka yakafika wakati wa kuvunwa. Matunda yenu yaweze kukaa. Huyu ni Mkristo ambaye anakaa miaka 3, 4, 5 bado yuko anapambana na kazi ya Mungu, anamzalia matunda. Sio matunda vya muda mfupi, baada ya miezi miwili mitatu mvua ikikata unakuta vimepukutika viko chini vyote. Lakini mwanzoni amepambana nini ukasema huu umeme unaenda kuzaa kweli kweli. Lakini unanyauka. Matunda yapate kukaa. Matunda yapate kudumu. Miaka, miezi. Matunda mazuri ni yale ambayo wakati wa kiangazi, wakati wa misimu yote ya mvua na jua, ule mti unaendelea kuzaa matunda. Kama hapa Dar es Salaam unakuta kila wakati kuna matunda yapo. Sio matunda ya msimu. Matunda yanayodumu. Nani ananielewa? Hem tusome Marko 4:18. Okay, Marko tuiache. Okay, tuiguse kwa sababu tuko tu. Marko tuiache. Alikuwa anaongelea maana kuna unakumbuka naisema tu ili kusudi tufungue pale. Aliongelea miti mbegu zilizoanguka juu ya mwamba. Zikaota lakini zikafa. Lakini zishaota. Baadaye anasema kuna mbegu nyingine zilianguka katikati ya miiba na michongoma. Anasema ile michongoma ikazisonga songa zikashindwa kuzaa lakini zilibaki hai zile mbegu, ile mimea ile. Anasema hao ni wale watu ambao unakuta kweli Biblia ipo, anahubiri, anafanya, lakini shughuli za dunia na mambo mengine na raha na tamaa na nini zinamsonga songa, lakini anaendelea kuwa hai, anakaa muda mrefu. Hizo mbegu nazo ni nyingi duniani. Usiwe hiyo mbegu pia ambayo imesongwa songwa na vitu. Unatakiwa uwe mbegu iliyopaliliwa. Usipopalilia mbegu nzuri hazizai kwa sababu zinasongwa na magugu. Amesema ni shughuli za dunia na tamaa na anasa na mambo mengine mengine amesema. Uvivu, uzembe, ugomvi, yani roho tu chafu chafu na nini. Kokote nako Mungu hakutaki jamani. Mimi nasema kama mjumbe wa Mungu na mimi najiambia. Nani anadhani kwamba mambo ni mepesi kwangu? Yule jamaa bana anatuambia tu kwa sababu ya mimi mwenyewe ni vigumu. Nakwambia ukweli. Ni vigumu vile vile. Mwisho kabisa tutasoma katika Luka kwa sababu mstari wa mwisho tushasema. Hivi nisema kwa muda mrefu kwamba ni mwisho. Luka 13:1 pia inasema ndio tumefunga kabisa nasema. Na wakati huo Luka 13 haikuwa kama sio hapo basi nitaihubiri labda sikunuko lakini ni Luka hiyo hiyo. Anasema mstari wa 6 Luka 13 badala ya 1 anzia 6 anasema hivi, akanena mfano mtu mmoja alikuwa na mti umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Labda wewe ni Kristo anakuja kutafuta matunda juu yako na juu yangu. Kila mwaka anakuja. Anakuacha kanisani anakuja kutafuta matunda. Anasema nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata nitaupalilia, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Hii ilikuwa ni mimea hai, lakini kwa sababu ilikuwa haitimizi jukumu la uhai ambao ni kuzaa matunda, anasema inaenda kukatwa iwe sio hai tena. Mungu hata tufikisha hapo kwa sababu ni mwenye rehema. Lakini tukikaidi sana watu wanaweza kafika hapo. Lakini ni mwenye rehema na kuhakikishia nimeziishi rehema za Bwana jamani. Msamaha wake juu yangu umekuwa mkubwa mno. Sikustahili hata kusema na Mungu huyu. Sikustahili kabisa. Nakwambia ukweli. Na wewe hukustahili lakini atakustahilisha. Kuwa tayari tu kumpokea. Mungu akubariki sana Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya somo hili. Tunaomba Mungu likafanye kazi na likazae matunda.
Na Mungu ukafurahishwa na matunda yanayodumu hata uzima milele. Bariki watu wako, bariki wiki iliyoko mbele yao, bariki kula, kutembea kwa kuishi, kuingia na kutoka kwa Mungu pamoja nao, na hata wewe unayotokea mbali na kuombea baraka Mungu mbariki huyu anatufuatia kutokea mbali katika uaminifu wote. Baba nakushukuru. Asante Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Tuamini na kupokea yote. Amina.